Naitwa Roida Ndusamile, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. BRELA tunashiriki katika jukwaa hili la mifumo ya chakula Afrika tukiwa ni wadau wakubwa, kwa maana kwamba kama mnavyojua kwamba kilimo ni biashara, na kama kilimo ni biashara, BRELA hapo hatukwepi, kwa maana kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wadau kurasimisha biashara zao. Kama mnavyojua kwamba hii taasisi ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Majukumu yake ni kusajili majina ya biashara, kusajili makampuni, kusajili alama za biashara na huduma, kutoa leseni za biashara kundi A, kutoa hataza, kutoa leseni za viwanda na kusimamia kwamba kuhakikisha kwamba wadau ambao wanafanya sajili mbalimbali tunahakikisha kwamba muda wote wanakuwa wana comply au wanakidhi matakwa ya kuwa rasmi katika ufanyaji wa biashara. Kwa maana hiyo kwamba tunashiriki kama maonyesho ni kuwahamasisha kwamba wale ambao hawajalipia annual return au hawajalipia ile ada ya mwaka ya kutunza jina wafanye hivyo. Na kama mnavyojua kwamba usajili zote kazi zinazofanyika na BRELA ni kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tuko hapa tu kwa ajili ya kuwahamasisha na kutoa usaidizi kwa wale ambao wanakuwa wamekwama kwa namna moja ama nyingine katika kufanya usajili kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo nawasihi Watanzania wote hata ambao hawajapatika kufika katika jukwaa hili la mifumo ya chakula bara la Afrika, wasisite kuwasiliana nasi. Sisi taasisi ambayo ni taasisi ya huduma, tuko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi na hakuna gharama yoyote. Mathalan usajili wa jina la biashara ni 20,000 tu, na kila mwaka unatakiwa kulipia 5,000 kwa ajili ya kutunza lile jina la biashara ambalo umeshalisajili. Kwa hiyo ni kwamba hii ni taasisi ya huduma, tuko kuhakikisha kwamba Mtanzania anayefanya biashara hapati mkwamo wowote katika biashara yake kupitia urasimishaji wa biashara. Hivyo kwa kifupi ndio tunachofanya katika maonyesho haya, na ndio ambacho tumekuwa tukifanya kama maonyesho mengine ambayo tulikuwa tunashiriki kwa kuhamasisha na kutoa elimu kwa wadau. Kwa wale ambao hawana elimu basi wanapata elimu, wenye elimu basi tunawapatia usaidizi wa namna moja au nyingine.
Sawa, naomba tuambie katika mkutano huu wadau wote waliojitokeza, foreigners wa Tanzania kusajili majina ya biashara, trend imeendaje tangu siku ya kwanza mpaka sasa hivi, na kama kuna idadi na takwimu unaweza kutuambia?
Wengi waliojitokeza ni Watanzania, na ambao wamejitokeza walikuwa wanahitaji tu usaidizi wa kurasimisha biashara, kwa maana kwamba kusajili na biashara au kusajili kampuni. Kwa tumekuwa tukiwapatia usaidizi, na kuanzia Jumanne tangu tulipofika mpaka leo Ijumaa, idadi ni kubwa kwa kweli, ingawa bado hatuja compile, bado tunaendelea kuwasajili wengine. Kwa hiyo idadi inaridhisha kulingana kwamba muda wenyewe umekuwa ni mfupi, lakini watu wamekuwa wakiuliza BRELA wako wapi, wanakuja tunawapatia usaidizi, na wengine tunaendelea kuwasiliana nao, maana pia wanatuandikia kwenye kitabu na namba zao za simu. Kwa hiyo baada hata hapa tutaendelea kuwafuatilia ili tujue maendeleo yakoje katika masuala ya urasimishaji wa biashara.
Asante. Neno lako la mwisho au wito wako wa mwisho kwa watu ambao wanatumia majina ya biashara au chapa za biashara bila kujisajili?
Wito wangu kwa Watanzania ambao wameshaingia kwenye biashara lakini bado hawajasajili biashara zao, kwa maana kwamba majina ya biashara au kampuni, wasifanye biashara kwa mazoea. Lazima wajaribu kwenda kisasa zaidi kwa kuhakikisha kwamba wanarasimisha biashara zao. Faida ni nyingi za kurasimisha biashara. Unaporasimisha biashara, fursa mbalimbali unazipata. Mathalan, tenda nyingi au zabuni nyingi zinazotangazwa, kama hujarasimisha biashara yako inakuwa ni ngumu kupata. Fursa za mikopo, kama hujarasimisha biashara zako inakuwa ni ngumu kupata. Lakini pia kujitangaza, unaporasimisha biashara yako inakuwa ni fursa mojawapo ya wewe kujitangaza. Jina lako linatangazika na bidhaa zako zinapata soko. Kwa hiyo ni muhimu wafanyabiashara wote wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanarasimisha biashara zao ili biashara zao ziweze kuendelea kukua na kustawi zaidi na hata kuvuka nje ya mipaka nchi yetu.
Shukuru sana.